Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Mkoa wa Mwanza, Patrick Masagati, amemuomba Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufuta mchakato wote uliotumika kugawa vibanda vya maduka katika soko kuu la Mwanza. Akiongea na waandishi wa habari, Masagati ameeleza kuwa mchakato uliotumika kugawa vibanda na maduka uligubikwa na usiri mkubwa bila wafanyabiashara walio wengi kuhusishwa, hivyo wao kama wafanyabiashara hawajaridhia mchakato huo. Mwenyekiti huyo ametoa ufafanuzi kwamba wakati wa soko la zamani linavunjwa kupisha ujenzi wa soko jipya, idadi ya wafanyabiashara wapatao 808 walipatiwa ilani, yaani utambulisho, ili ujenzi wa soko ukikamilika watu hao wapewe kipaumbele, lakini utaratibu huo haujafuatwa.
Tumekuja hapa kufuatia malalamiko ya wafanyabiashara wa soko la Mwanza, jiji la Mwanza, inayotokana na soko kuu ambalo lilikuwa linajengwa na sasa pengine limekamilika. Na hii imefuatia tangazo la halmashauri ambalo limetoka kama miezi miwili iliyopita kwamba soko limekamilika na wafanyabiashara walipashwa sasa kutuma maombi kwa maana ya tenda. Na sasa kwa majina haya yaliyotolewa kwa maana ya watu waliochaguliwa, kumejitokeza changamoto mbalimbali ambazo zimeonyesha kutokuridhika kwa wafanyabiashara wenyewe, ambao sasa sisi leo imetufanya kufika hapa. Na haya yaliyojitokeza hapa ni mambo ambayo sisi mapema kabisa kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza tulimfuata mkurugenzi mara mbili kwa siku tofauti, na tulimwambia kama kungeweza kutokea matatizo na misuguano isiyokuwa na maana baina ya wafanyabiashara na halmashauri ya jiji. Wakati soko linavunjwa kulikuwa na watu wamo ndani, na watu wale walipewa vibali vya kuondoka, yani ilani. Na ilani ulikuwa wakipewa ilikuwa inaashiria kwamba baada ya ujenzi wa soko kuu watakaopewa kipaumbele ni wale waliokuwemo ndani. Na kwa mujibu wa takwimu za wa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na aliyekuwa anakaimu, wafanyabiashara waliokuwemo kwenye soko la soko kuu kabla halijavunjwa, idadi yao ilikuwa ni 808. Na sisi tukaambia kama ndo hivyo, kulikuwa na kila sababu ya kuainisha eneo ambalo watu wenye ilani wangepashwa kuliombea na watu ambao ni wageni walipashwa kuliombea ili kuondoa mkanganyiko ambao unaweza kujitokeza. Tulisema hata mchakato wenyewe wa upokeaji wa maombi wa kitu ambacho wao wanakiita tenda, mchakato wenyewe bado hatukukubali kwa sababu ulikuwa umegubikwa na usiri mkubwa, lakini vile vile ulikuwa na mazingira ya rushwa. Kwa kuwa hayo yametokea na kuondoa mkanganyiko na migongano na misuguano isiyokuwa na sababu baina yetu na serikali, tunamuomba Mheshimiwa Rais afute, yani afute zoezi zima la maombi na majina haya ili kusudi mchakato wa uombaji uanze upya, ili kusudi wadau wanaohusika na soko na biashara ili kusudi waweze kupewa kipaumbele. Wabunge wa maeneo haya mawili Ilemela na Nyamagana ni watu wanaotajwa kumilikishwa vyumba alihali hawakuwa na ilani na hawakuwa wafanyabiashara katika soko hilo. Kwa hiyo mnaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wanaweza kupewa milango kwa sababu ya nafasi zao. Maelekezo ya viongozi wakubwa wa serikali juu ya kuhakikisha kwamba wale waliokuwemo ndani ya soko wakati kabla halijavunjwa wanapewa haki na kipaumbele bado hayajafuatwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba maelekezo aidha yamevunjwa ama hayakutaka kufuatwa tena. Na hivi tunasema nia njema ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wafanyabiashara wanafanya biashara katika mazingira sahihi kwa amani na utulivu.
Kwa upande wa wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara kwenye soko la zamani, wanashangazwa na utaratibu unaotumika kugawa maduka na vibanda, majina zaidi ya matatu yakigongana kwenye chumba kimoja na wengine kukosa kabisa maduka, huku wakidai walipatiwa utambulisho.
Kwa majina naitwa Kursum Saidi. Kero kubwa kutokana na maandishi yaliyoko nyuma yangu, sijajiona na nikiwa na vitendea kazi kama hivi. Nina karatasi ya leseni ambayo ni original copy niliweka kwenye tenda. Nina karatasi original ambayo ni ya vitendea kazi vyote. Tuliambiwa ilani, Tuweke kopi, kitambulisho, vyote ni vitendea kazi. Lakini cha kushangaza nimeangalia maandishi ambayo sisi mamalishe migahawa hakuna, wamepewa ni wanne, waliosalia wote hakuna, na ilitoka migahawa 12, ambapo mimi sielewi mpaka dakika hii wameniweka katika kundi gani, na nilitendeka tenda, nilichukua leseni nikakata TIN namba, vitendea kazi vyote ninavyo. Nashindwa kuelewa uongozi wetu kwanza wa soko letu hawajatupa taarifa zozote kuhusu makaratasi na ratiba zetu zipandikwa lini. Na isitoshe juzi kati hapa wametutangazia kwamba tukalipie. Tunaenda kulipia nini? Naendelea kutoa pesa zangu katika halmashauri ya jiji kulipia ofisi yangu ambayo ni ofisi hewa. Naomba serikali ilione hili kwa mapana, na isitoshe mkurugenzi wetu wa jiji tulienda katika kikao alituitisha, akatuambia sisi tuwe na amani, kila mwenye ilani atarudi soko jipya. Imekuwaje leo wenye ilani hawajatoka majina, wamekuja kutoka watu wapi ambao hawajulikani? Kuanzia maduka, migahawa, meza, upande wa kuku, samaki, hatujielewi mpaka dakika hii. Tunaomba Mheshimiwa Rais alione ili kwa mapana, na ilani zetu zimegongana. Ilani moja ina watu wanne, ilani moja ina watu watano. Ili limekuwa vipi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tunaomba ituangalie kwa mapana, sisi ni wahanga, tumetaabika muda mrefu.
Tumenunua ilani, tumekata leseni, tumechukua tini namba, lakini nashangaa hela zote tumeenda kutoa halmashauri ya jiji. Cha kushangaza mpaka sasa hivi tunakuja tunapata taarifa kwenye karatasi kwamba tusipewe. Sasa swala la kutokupewa sisi tunajiuliza hizo pesa zetu walizichukua za nini? Wakati walitupa tukate leseni, tuchukue ilani ambayo ni zabuni, alafu sisi tunaambiwa tusipewe. Sasa kwa nini tusipewe sisi na tumeshachukua gharama zetu kama halmashauri ya jiji? Tunatakiwa sisi tupewe kwa sababu sisi tulitoa gharama zetu na ilani tunazo na wanazo huko jiji. Alafu sisi ni wafanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara tokea mwaka 90 niko soko kuu. Tunafanyaje sasa sisi kama sio wafanyabiashara? Tumekaa muda mrefu sokoni, tumetolewa kule, tumeletwa huku kwenye soko la muda, tumeteseka kwa muda mrefu, alafu hakuna chochote tunachokiona. Mwisho wa siku wazao wanakosa, wanakuja wanapewa wageni. Sasa sisi wenyeji tutoe, sisi wazao twende wapi? Kama ndio hivyo, waturudishie gharama zetu, hizo pesa zilizochukua za ilani, leseni zote waturudishie, kwa sababu zote waliwachukua na risiti tunazo, warudishe, sisi tuendelee na mambo mengine kuliko kukaa tunapoteza muda.
Naitwa Shalina Ratansi. Nashangaa naenda kuona ilani zangu wamesema zimegongana, na wanasema tufuate Tausi. Tausi ina maana nini kwanza? Hiyo duka hiyo tuna ilani zake, duka zangu ina ilani zake, karibu miaka 5 leo tuna ilani zake. Kwani tusipewe haki zetu? Kwani tusitendewe haki? Hizi duka wamesema watu wengine hatuwajui kabisa, nani nani, watu walikuwa hata hawapo kwenye soko ndio wamepewa duka zetu. Sasa duka zetu bwana sisi hatupewi. Tumekaa huku miaka 35, tumeambiwa tuhame mbugani, tumehamia mbugani, tunalipa kodi, tunalipa leseni, tunalipa kila kitu, wametufilisi. Sasa duka zimetengamaa, wanasema jina hazipo, eti ilani imegongana. Imegongana kwa vipi? Sisi si tunayo ilani za zamani, wanasema tupite Tausi. Tausi ina maana nini? Mbona tunakuwa hatutendewi haki hivyo? Naomba jumuiya ya wafanyabiashara watusaidie hapo. Tunataka turudishiwe duka zetu za zamani, na ndio tuliahidiwa na mkurugenzi hapo. Tulipohama walitupiga picha kwenye duka zetu, walituambia hizi hapa duka zenu, mkitoka mkirudi mtarudishiwa duka zenu hiyo hiyo. Mimi na leseni na TIN number na kila kitu. Wanaambiwa hiyo duka lako limegongana. Limegongana kwa vipi?